Vinara wa One Kenya Alliance wameripotiwa kuandaa mkutano na kinara wa ODM Raila Odinga mjini Mombasa mapema leo, kwenye ripoti ambazo sasa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anazitaja kuwa mambo ya kawaida. Kalonzo na vinara wenza Gideon Moi na Martha Karua wamekuwa Mombasa ambako wameendeleza kampeni zao maeneo ya Kisauni. Francis Mtalaki alikuwa nao, hapa taarifa yake.
Huku mrengo wa Azimio la Umoja ukikita kambi katika uwanja wa Tononoka, Kalonzo Musyoka na kikosi chake cha One Kenya Alliance walikuwa katika uwanja wa Kadongo Kisauni, kaunti ya Mombasa. Kalonzo akitumia fursa hiyo kujibu tetesi za kikao cha leo kati yake na kinara wa ODM Raila Odinga.
If there will be coalition talks, they will be on the basis of structured dialogue. Sio watu wakikunywa breakfast unapata naandika wanaongea maneno yao. Wewe ni mpotevu kabisa.
Tutazungumza na wananchi wengine, viongozi wengine, tuhakikishe tukae kitu kimoja na tuhakikishe kwamba tutashinda hii uchaguzi ambayo inakuja mwezi ya 8.
Kane kwanza ndivyo tuweze kuunganisha Wakenya. Lengo letu ni kuunganisha bila kupangua hata mtu mmoja.
Kalonzo pamoja na viongozi wenza katika mrengo wa OKA wanashikilia msimamo kuwa mazungumzo yoyote baina ya pande hizi ni sharti kuwe na utaratibu wa usawa na uwazi.
Hii timu ndio itakwenda State House. Wao wakitaka waje kwa mazungumzo, waongee na Kalonzo Musyoka, waongee na Martha Karua, waongee na Gideon Moi, tuweze kutengeneza serikali tarehe 9 mwezi wa 8.
Ikiwa mazungumzo yatafanywa, yatakuwa ya uwazi, hayatakuwa mambo chini kichini chini, kwa sababu we have a nation to care for. Hawa watu wanaogopa nini? Tunasema sisi wanaoka tuko tayari kukomboa nchi hii.
Weka huo mkataba wazi, kila mtu ajue mlizungumza nini, mliandikiana nini, ili tujue nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Na ukweli ni kwamba huo mkataba wako na Raila Amolo Odinga si mkataba wenu wawili, ni mkataba wa Wakenya wote.
Katika ari ya kunadi sera zao, viongozi wa OKA wamesisitiza kuwa watalenga kupigania ufisadi endapo watachukua hatamu za uongozi na kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kutoingilia kipute cha mrithi wake.
Kwa hiyo mimi naambia President, tafadhali, you are a statesman, you have led us well. Please, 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 let Kenyans decide who the next president will be.
Ningependa tafadhali utofautishe kati kura na kula.
Tunaielewa. Hebu angalia experience ya Martha Karua, angalia experience ya Gideon Moi ambaye ingawaje amekuwa in State House yenyewe kupitia baba yake, lakini mambo ya wizi na kupora mali alichunga mali ya Kenya hii. Angalia mimi, angalia Man Steve, ni serikali gani siwezi kuendesha Kenya hii na hata Afrika? Halo?
Muungano wa One Kenya Alliance wanatazamiwa kuzuru kaunti ya Kwale na kufanya misururu ya mikutano hapo kesho. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.